Tunapoendelea tukiwa hapa moja, nitoe wito kwenu, tukemee aina yoyote ile ya kauli za ubaguzi zinazopelekea kupasua kwa taifa letu. Nchi hii tumejipambanua kwa zile tunu tulizonazo: umoja, mshikamano, amani na utulivu. Si tunaamini uwepo wenu ndio unatufikisha hapa leo kuwa taifa hili kuwa kimbilio la waliopoteza amani kwao. Mimi natoa wito tu kwenu kwamba muendelee kukemea aina yoyote ile ya kauli za ubaguzi. Na tumeanza kuona wenzetu mmoja mmoja wakianza kuingia na dalili za kuja kutupasua. Wako watu wanaanza kuzungumza ukanda, wako watu wanazungumza ukabila, wako watu wanazungumza utaifa. Leo mtu anazungumzia Zanzibar na Tanzania bara. Hii sio sawa. Hii ni Tanzania na sisi sote ni Watanzania. Misingi hii imejengwa kwa miaka mingi na viongozi waasisi wa mataifa yetu. Upande wa kwetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati, upande wa Zanzibar hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Walikaa hawa wakatafuta jambo ambalo litatufanya sisi kuwa pamoja, na tumeishi mpaka leo tukiwa wamoja kama Watanzania, na tumeingiliana, na nyie ni mashahidi. Mimi natoka bara kusini huko, Wapemba wako kule, huko Pemba huko watu wameenda kutafuta fursa za uvuvi, wako kule wanaishi. Juzi mmemsikia katibu wa UWT anaitwa nani? Kunambi. Kunambi ni ya wapi? Yuko kule, lakini Kunambi ni wa wapi? Sio mtu wa Morogoro huyu, Mlimba huko kwa mbunge Kunambi, sio dada yake yule. Leo tukianza kuzungumza Uzanzibari na ubara tutakosea sana, na wala hatupaswi sisi kushabikia mijadala ya namna hii inayokwenda kutupasua kama wana habari. Niliona nizungumze hili tuweze kuelewana. Sisi tumeunganishwa, inaitwa muungano, lakini mtu mwingine anaanza kuzungumzia muungano huu muungano, lakini mwingine anajipambana anasema tuende kwa passport. Wewe nchi ndani ya nchi mnatembea kwa passport. Hii ni dalili ya kutaka kutupasua, na nashukuru wala mjamuunga mkono aliposema neno lile, wote mkaona huyu si mwenzetu kabisa. Twende na utaratibu huo. Nyie kianza kukemea, tutafika mahali pazuri.